Familia alishika, Dida alishughulika, ndugu zake kadhalika, yeye kawasaidia. Alikuwa na mapenzi, familia kuienzi, aliishi kwa mapenzi, ndugu hakuwabagua. Kacha mtoto wake, kacha na mume wake, kawacha ndugu zake wote amewakimbia. Kacha rafiki zake, kacha wafanyakazi wenzake wote amewakimbia. Ameacha mali zake, kacha na kila chake, kacha swahiba zake waliokuwa pamoja. Mauti hayachagui na wala hayabagui, wala muda hujui wapi utaondokea. Msiba huu mzito, wakubwa pia watoto, wakweli wahisi joto, familia kwa pamoja. Kwetu lililobakia ni dua kumwombea, rehema kumtakia kwa Mola wetu jalia. Dua njema tumwombee, deni lake alipiwe, msamaha samehewe na Mola wetu jalia. Kabla kumalizia, nyote mikono inua, nataka kuomba dua, amina kuitikia. Ya Rabbi mughufirie dhambi zake ufutie, msamehe msamehe kila alipokosea. Nakuomba ya Ghafuru, Rabbi mtilie nuru, nuru fauka ya nuru, Mola kumuangazia. Umwepushe mazito, umnusuru na moto, adhabu nzito nzito, Rabbi kumuepushia. Na sisi tulobakia twakuomba yajalia, Rabbi tuongoze njia, waja wako twakosea. Twakuomba ya Karima, utupe hatima njema, utupe njema kalima ya la ilaha illallah. Twakuomba ya Manani, utujalie imani akhera na duniani, Rabbi takabali dua, utondole balaa, twakuomba yajalia, utupe nusura njema, Rabbi takabali dua. Rabbana atina fil dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbi zidna ilma warzuqna fahama, sisi sote Islama, amina twaitikia. Amina Rabbi amina, amina Mola Rabbana, wa yasami'a du'ana, Rabbi taqabbal dua. Amina Rabbi amina, amina Mola Rabbana, kwa usiku na mchana, Rabbi taqabbal dua. Amina Rabbi amina, amina Mola Rabbana, ya Rabbal alamin, Rabbi taqabbal dua. Tezi zangu hapa basi na usia yangu nafsi, pamoja na wote nasi kumcha Mola jalia. Nasikia mnasema nani utenzi kasoma, jina langu minasema mupate kunielewa. Utenzi niliyesoma, jina langu minasema, mimi ni ukhti mwana Kigamboni natokea.
Ninakaa Kigamboni, mezaliwa visiwani Pemba Kusini, jamani, ndiko nilikozaliwa. Wahadha, assalamu alaikum.
Wake.
Okay. Dida tumefahamiana katika kazi. Alhamdulillah, tumefahamiana katika kazi na katika muziki wetu huu wa taarab, mimi na yeye tulikuwa tukiitana pacha.
Ndio.
Yes, tulikuwa tukiitana pacha. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa naye karibu kikazi.
Na kama ulipata bahati mwishoni mwishoni kuongea naye kabla ya kifo chake, labda stori zilikuwa zipi na mlikuwa mnazungumza mnapanga nini?
Mimi na Dida personally tuna stori zetu, lakini kama kikundi chetu cha watangazaji wa taarab hasa wa zamani na wa sasa pia tuko nao pamoja, tulikuwa na mipango yetu mingi kama kikundi. Tulikuwa na mipango mingi na tuna grupu yetu na mipango na mikakati ambayo tuko ndani na kina Maria Migomba, Sakina, Hawa Hassan na mimi mwenyewe na marehemu Dida pia akiwepo. Kwa hiyo tuna vitu vingi ambavyo kwa tumevipanga kiukweli, vilikuwa viko tumeviandika, vilikuwa vipo kwenye mpango wa kufanyika. Tulianza mchakato wetu kwenye miaka 36 kama sikosei ya TAMWA, pale ambapo tulikutanishwa na wanahabari wanawake, tukatambulika na sisi kama watangazaji wa taarab, tukaitwa pale. Kwa hiyo tulipokutana pale kwa pamoja tukazalisha mawazo yetu mengi ya kufanya katika muziki wetu wa taarab na Dida akiwemo. Kwa hivyo katika mipango ambayo tulikuwa nayo, hilo ni kubwa moja.
Natamani kufahamu, labda tupitishe kwenye story moja nzuri ambayo labda ushai kupiga na Dida, ambayo itatufundisha kama itatufurahisha, lakini kama itakuwa ni story ambayo itagusa pia jamii.
Kwa mimi na Dida kwenye kazi, kwa wanaokumbuka miaka ya zamani wakati muziki wa taarab tunauhuisha, tulikuwa tuna ile style yetu, ukiingia kwenye kipindi unapiga vitu, huyo akija naye anakujibu vile. Kwa hivyo jamii inaichukua kama nyinyi mna jambo fulani hivi, kama kuna sintofahamu hapa na pale, kumbe nyinyi mnaupika muziki wenu wa taarab uweze kufika mbali. Kwa hiyo tulikuwa tunapigana vijembe, huyo akifika anapiga hiki, mwingine anapiga hiki, akiingia anajibu hivi na mwingine anajibu hivi.
Yaani kwa maana mnapigana vijembe
Akija ananiambia pacha vipi hapo, naambia pacha acha tuzidishe zaidi. Kwa hiyo tukifika tunapiga vitu vyetu kama hivyo. Kwa hivyo alhamdulillah ilichachua kwa wale watu wa zamani wanaikumbuka hiyo. Kwa hiyo mtu akiingia anasubiri kuona leo kitapigwa nini. Akienda kipindi yuko Times, lakini akienda Times anasubiri kuona leo Dida atapiga kitu gani. Akija Magic anasikiliza naye Mishi atarudisha nini. Tukikutana wenyewe tunacheka. Tunasema he, jambo limefika penyewe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tulikuwa tukivifanya kwa kipindi kile.
Inshallah Mwenyezi Mungu
Kwa hiyo kwa kitu ambacho nita sasa, unajua lazima uchachue mambo.
mtaani, watu wakawa wanajua kama mna ugomvi kweli.
Kwa hiyo lazima uchachue vitu, lazima vichachulike ili vifike. Kwa hivyo
Unakikumbuka ni kijembe gani uchampigaga Dida naye akakujibu?
tushirikiane, lakini vile vile tusameheane kwa kila ambacho kwamba kinatokea.
yani nyimbo unaweka wimbo huu, unajua sasa akifika naye atapiga huu.
Jamani, binadamu ni dhaifu, alkamalullah.
Kwa hiyo ukifika anaweka huu na ukifika unaweka huu. Yani tunakaa sasa kama kamati.
Kwa hiyo tukae kwa moyo wa kusameheana, hatujui ni saa ngapi tutaondoka katika dunia.
Leo mambo yetu tunayafanyaje leo? Leo pacha akifika gonga hapa. Pacha akifika naye piga hapa. Kwa hiyo ilikuwa vitu kama hivyo.
Tusikae na mafundo kama alivyosema hapo mti wangu.
Kwa wanaokumbuka wanakumbuka.
Kwa hiyo tukae kwa nia safi, tupendane, tushirikiane, na likitokea lolote basi
Hiyo moment unaimisi kiasi gani?
Naimisi sana kwa sababu japo ilipita na mambo mengine yakaendelea, lakini yeye kama yeye katika chachu ya muziki wa taarab nitamkumbuka, kwa sababu Dida kama Dida alikuwa na staili yake ya yeye kama yeye.
inshallah tuwe pamoja kama hivi. Huu ndio undugu. Undugu si kufanana, ndugu ni kufaana kwa shida na heri.
Unatamani kumsikiliza, na ukimsikiliza Dida lazima utacheka, lazima utafurahi.
Inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie pesi biidhnillah. Kwa kila alokuja hapa Mwenyezi Mungu ajalie hatua zake ama hatua zetu tulizonyanyua iwe ni
Kwa hiyo ni vitu kama hivyo ambavyo nitaendelea kuvimisi.
Taarifa ya msiba wa Dida yenyewe ilikufikia ukiwa wapi na ilikuja kwa engo gani?
asbabu ya kusamehewa makosa yetu. Na inshallah Mwenyezi Mungu atufikishe salama usalimini katika majumba yetu.
Yaani kila mtu ana vile jinsi ambavyo anaweza kufikishiwa taarifa.
Na Mwenyezi Mungu inshallah kama tulivyomuomba tupe mwisho
Wewe ulifikishiwaje?
Mimi nilipigiwa simu nikiwa nyumbani.
mwema, hili ndio la kuomba kila tukikaa, ya Rabbi husnul khatima, hatujui ni wapi tutaondokea.
Kwa hivyo nilipopigiwa ile simu,
Inshallah Mwenyezi Mungu ni wallahu ala kulli shay'in qadir.
ndio tena inakuwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kufikia hapa tumefikia mwisho wa ndoa yetu,
Nilipata nikiwa nyumbani.
Na baada ya kupata taarifa, nini ulifanya kama Mish B?
lakini pia na mambo yote ambayo kwamba tumeyafikisha sisi
Kwa kuwa ni swaiba wa karibu wa Dida na umeniambia stori nyingi hapa jinsi ambavyo mlikuwa mkiingia kwenye vipindi mnawekeana nyimbo za vijembe, si mnajua mnagombana, kumbe ndio maisha ya kufanya taarabu iendelee kuwa chachu, ambacho sasa hivi hakifanywi na labda kimesababisha tushushe kidogo, labda mngekuwa mnaendelea ingekuwa juu zaidi.
inshallah ni walimu ama ni maustadha ama ni maukti, tumetoka sehemu mbalimbali inshallah. Kuna Kigamboni hapa,
Muuliza nini maana yake ni mama?
kuna Magomeni, lakini vile vile kuna Mwananyamala hapa.
Naomba rejea.
Kwa hiyo
Pole sana.
Naomba rejea.
sote sisi ni kitu kimoja, tunapendana kwa ajili ya Allah na tumeshikana katika kamba ya la ilaha illa
Neno lako la mwisho kwenye hitma ya swaiba wako marehemu Dida Shaibu.
Nasema tuzidishe mapenzi ngali tuko hai.
Allah Muhammad Rasulullah. Waislamu wote ni ndugu.
Tupendane.
Kwa hiyo sisi hapa jamani pacha tatu.
Unatamani kumwambia mtu kitu kizuri, mwambie.
Ukimwona Ukti Mwana umempata Ukti Zahra, ukimwona Ukti Zahra umempata Ukti Ruqayya.
Unatamani kuna kitu unaona mwenzio anaenda sivyo, mfahamishe.
Kwa hiyo inshallah Nuria, sote tuko wamoja.
Mapenzi, tuzidishe mapenzi na kujaliana na kusameheana. Hilo ndilo kubwa ambalo naweza kusema kwa siku ya leo.